Mtazamaji wa NY TV, hapa tuko Tegeta kwa Ndevu na mbele yetu hapa tunaye manager wa The One Hall and Garden. Atajitambulisha kwa ufupi jina lake, lakini tutapenda kusikia kutoka kwake mawili matatu kuhusiana na hii The One Hall and Garden, lakini pia tutapata kujua pia ameupokeaje mwaka wa 2020. Karibu.
Kwa jina naitwa Godwell Godfrey Mwansile. Mimi ndo manager mkuu wa The One Hall and Garden. Karibuni sana kwanza, niwakaribishe sana. Mimi nimepokea mwaka 2020 kwa furaha kwa sababu niliyoyapanga yote yametimia, nilichokuwa nakihitaji kimekamilika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza, tumefika mwaka, tumevuka mwaka vizuri. Kwa hiyo tunauanza mwaka kinamna hii hapa.
Umesema uliokuwa umeyapanga yamefanikiwa. Ni malengo gani ambayo ulikuwa umeyakusudia kwa mwaka 2019 na kwamba sasa amefanikiwa, na labda katika kufanikiwa kwake ni kwa asilimia ngapi?
Hasa hasa tuliyopanga ni kwamba ilikuwa tukamilishe garden, michezo ya watoto, kwamba mpaka mwaka 2020 kwa kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo tukawa tumekamilisha michezo ya watoto, tumekamilisha garden iko vizuri. Kwa hiyo shughuli zote zinaendelea. Kwenye upande wa ukumbi kuko vizuri, kama una harusi, kitchen party, send off, yani kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi. Ukihitaji kuja kukaa kupumzika na familia, michezo ya watoto, kuna garden iko vizuri, iko tayari kwa matumizi. Wakati wa michezo ya watoto na kuna swimming pool, kuna michezo ya kujump pale, kuna ndege, kuna treni, yote tumekamilisha. Kwa hiyo nimekamilisha kwa 100%. Nilichokuwa nimekipanga kimefanikiwa. Kwa hiyo nimeenda vizuri mwaka 2019, nimepokea vizuri mwaka 2020.
Okay, kwanza nikupongeze, eneo ni zuri kama linavyoonekana, kwa kweli ni zuri. Na labda hapa mmepaanzisha rasmi haswa lini?
Hapa tumeanzisha rasmi mwaka 2018. Yeah. Ila uzinduzi rasmi tumeuzindua mwaka 2019 mwezi wa 9. Ndio tumezindua rasmi na tukaanza kutumia kuanzia ukumbi, garden na michezo ya watoto. Ila ukumbi ulikuwepo tangia mwaka 2018.
Maono ya kuanzisha eneo kama hili haswa yalianzaje? Yaani yalitokea tu from nowhere au mliona tu kwamba ile eneo linafaa kwa hivi vitu ambavyo mlivianzisha hapa?
Unajua kila kitu ni malengo na kujipanga. Tulichunguza kwanza, tulikuja tukasurvey, tukaangalia Tegeta wanakosa nini hasa. Tukagundua kwamba watu wengi wanakosa ukumbi kwa ajili ya sherehe, kwa ajili ya vitu vizuri vizuri. Tukagundua kwamba michezo ya watoto watu wengi wanaenda Mlimani City, wanaenda Sunset kule. Kwa hiyo tukaona tuwasogezee watu wa Tegeta, Bunju, Bagamoyo na maeneo mengine ya Mbezi. Kwa hiyo waje wanapata vitu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua tuwasogezee ili waendelee kuenjoy.
Toka mmeanzisha labda mpaka sasa hivi biashara mnaionaje?
Si mbaya sana, yani 80% iko sawa. 20 tu ndio kidogo ina, lakini naona kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kwa upande wa watoto gharama zipoje?
Kwa upande wa watoto package yake iko mtoto mmoja shilingi 10,000, ila hatuna muda wa kumshusha. Yaani anaweza akacheza kuanzia asubuhi mpaka utakapoondoka. Kama alifika saa 3 asubuhi, wewe ukaamua kuondoka saa 3 usiku, sawa, shilingi 10,000 yake tu. Hatuna gharama nyingine baada ya hapo. Yeah.
Na kwenye ukumbi nako kupoje?
Ukumbi gharama siku za weekdays ni shilingi milioni 1 tu. Ila weekend kuanzia Jumamosi na Jumapili ni milioni 1.5. Yeah.
Labda kwa wazazi ambao wanakutazama sasa hivi wenye watoto ambao wengine labda hawajui wapeleke watoto wapi kwenda kuwafurahisha, hasa kipindi cha sikukuu, lakini pia na siku nyingine za weekend wanatamani wapate eneo zuri la kukaa na watoto wao, wazazi hao unawaambiaje?
Kwa mimi kwanza niwakaribishe sana kwa moyo mkunjufu, niwaambie wakaribie sana The One Hall and Garden Tegeta Darajani. Hii hapo ndo sehemu pekee kabisa kwa michezo ya watoto na familia kiujumla, kwa mahitaji ya familia na yaani vile vitu ambavyo vinaweza kumfurahisha mtoto vinapatikana hapa The One Hall and Garden. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wajisikie tofauti, maana hii ni sehemu tofauti pia, kwa sababu tuna michezo ambayo watu wengine hawana. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia zaidi kwamba ukimleta mtoto hapa atafurahi zaidi. Yaani ukiachana na kuogelea na kujump na kuzunguka kwenye treni, kuna ndege pia ambazo zinaweza zikamfurahisha akajisikia iko tofauti zaidi.
Ndege, ukisema ndege ni ndege za namna gani?
Ndege ni ndege za kupaa ila za watoto sasa. Kuna ndege za kupaa ila ni za watoto, ila anajisetia mwenyewe apae saizi gani, ashuke saizi gani, awe saizi gani. Kwa hiyo anaicontrol mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti na watu wengine.
Mnajipangaje? Unajua biashara ni competition na kila mtu anataka awe juu kuliko mwenzake. Nyie mwaka 2020 mmejipanga vipi? Yaani kimikakati kuhakikisha kwamba mnawapata watu, mnawavuta watu kwenye biashara yenu.
Siku zote biashara ni mashindano, na ndio maana akasema nguvu ya elimu ina umuhimu pale elimu inapohitajika. Kwa hiyo ukubwa wa eneo ni kubwa, jinsi ya biashara kuipanga ni kujipanga tu kiakili, kujua nini tufanye. Ila sasa tayari tushaweka mikakati ambayo ni endelevu. Kwa hiyo muda si muda, ni kila siku huwa tunabadilisha mbinu. Maana hata vitani unajua kila unapoona mashambulizi yanazidi unabadilisha mbinu, sasa ili nifanye nini kesho, nifanye nini kesho. Kwa hiyo tuna vingi vya kujivunia na vingi vya kujisifia. Kwa hiyo yani siku hadi siku, siku zinapoendelea kuja, yani tuna mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwashauri tu na kuwaomba, sogeni The One Hall Garden mje mjisikie tofauti.
Huu ni mwaka mpya, tukio la kuamkia mwaka mpya, labda ule mkesha wa mwaka mpya, ni tukio gani ambalo labda linaweza unaweza kusema kwamba limetokea hapa The Hall and Garden likawa kwamba kama surprise au kama funzo?
Yaani kiufupi ni kwamba kwanza moja ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana maisha yangu. Kwa hiyo ilipokuja kutokea kwamba limeingiliana na maisha yangu. Kwa hiyo kwanza limenipa furaha zaidi. Kwa hiyo mwaka 2020 yani niseme kwangu imeingia kwa furaha kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa. Alafu ni siku yangu ya kuzaliwa, ni siku yake kuzaliwa mamangu pia. Kwa hiyo tumeingiliana. Kwa hiyo nimejisikia furaha, alafu niko The One Hall and Garden, kwa hiyo nimejisikia amani sana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe tu jamani, siku ya leo kuna ofa kibao siku ya leo, watu waendelee na burudani. Yeah.
Nini lolote kwa mama yako ambaye amezaliwa leo?
Yani sina shida za kuelezea, si furaha inakuwa inazidi. Yaani mwambie tu Mungu aendelee kumweka. Yeah.
Basi nikushukuru sana meneja. Mtazamaji wa NY TV, tulikuwa naye ni meneja wa kituo hiki cha The One Hall and Garden. Tumesikia mengi kutoka kwake kama alivyosema, eneo ni zuri, anawakaribisha mlete watoto kwa wale wenye watoto, lakini pia ni sehemu ya ukumbi kwa wale wenye shughuli, kitchen party, harusi na send off. Kwa hiyo anawakaribisha sana, karibieni The One Hall and Garden. Mtazamaji wa NY TV, na hili ni eneo la michezo. Kama unavyoona watoto wako kwenye ndege, na hapa sasa hivi ndege inajiandaa sasa kupanda. Kama unavyoona watoto wanaenjoy, wanafurahia. Kwa kweli eneo ni zuri, linafurahisha watoto. Kama unavyoona sasa ndege tayari Zinapanda juu, zinapaa juu, ni ndege za watoto.